Unamhitaji Yesu katika ulimwengu uliooza, ulimwengu ulioharibika, unamhitaji Yesu. Ndugu, hauhitaji pesa. Pesa ni za muda tu. Kwani wangapi walikuwa na pesa na leo wamefilisika? Kwani wangapi walikuwa na pesa leo wengine waliishia kujinyonga? Ni wangapi? Pesa haiwezi kuleta amani kwenye maisha yako. Yenye kuleta amani kwenye maisha yako ni Yesu, ambaye tunakuambia habari zake jioni ya leo. Kama utamkubali, kama utamfungulia moyo wako, kama utamruhusu Yesu ndani yako, jioni ya leo utapata amani. Haleluya! Imani za uongo zimeongezeka. Yaani sasa hivi watu wamehama kutoka kwenye uganga wa kienyeji ndio wamehamia kwenye imani. Yaani mpaka waganga na wenyewe wamekuwa watumishi, wamekuwa wahudumu. Wamekuwa na huduma kabisa, wanawadanganya. Wanawapiga kabisa. Sikia, unamhitaji Yesu. Dunia hii ya leo unamhitaji Yesu. Yaani bila Yesu kwenye hii dunia iliyoongezeka maasi, sikia, utapotea. Unajua kwa nini utapotea? Unajua kwa nini unapotea? Yaani ukitegemea sana visaidizi vya upako, alafu Yesu ndani hayumo. Na watoto wa kike wa siku hizi nguo wanazovaa uponi ng'o, uponi. Ndio maana wewe mwenyewe unajua una imani yako, lakini tamaa, tamaa inakutesa. Yaani inakutesa tamaa, pamoja na visaidizi vya upako ulivyo navyo bado havijakusaidia chochote. Umejaa na tamaa na mawazo mabaya. Roho yako ni kama vile choo. Kuna watu roho zao ni kama choo. Nikikwambia choo namaanisha shimo la maji taka. Shimo la maji taka lina takataka ngapi jamani? Nyingi. Kuna watu mioyo yao ndivyo ilivyo. Una kisaidizi cha upako, lakini bado dhambi inakutawala. Una dini yako nzuri kabisa, tena dini yako ni ya kwanza. Kuna watu wanasifiaga dini yetu ni ya kwanza. Ni kweli, inawezekana dini yako ni ya kwanza, lakini pamoja na kuwa na dini yako ya kwanza, bado dhambi inakutesa, bado dhambi inakutafuna, bado dhambi inakumaliza. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vyote haviwezi kuondoa mizigo ya dhambi. Dini haiondoi mzigo wa dhambi ndani ya moyo, wala visaidizi vya upako haviondoi mzigo wa dhambi ndani ya moyo. Lakini unapomruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, Yesu anakuchonga, Yesu anakuponda, Yesu anakutengeneza, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, alafu yanakuwa maisha mapya. Haleluya! Yesu anakuponda Bwana. Yesu anaondoa takatamaa. Ukiona ngombe wa tu binti unaona tu kama dada yako vile. Unajua eh? Yaani ukimwona mvulana unamuona kama kaka yako tu. Eh? Kwani unaweza ukajibebisha mbele ya kaka yako? Utajibebisha mbele ya babako? Si utakuwa mwehu wewe mwenda wazimu. Eti utajibebisha? Aha. Huwezi kujibebisha. Pandisha macho juu na chini kama vile mgonjwa wa degedege. Unajua, hamna unajua. Dhambi inakutafuna. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Unamhitaji tabibu, unamhitaji daktari, unamhitaji Yesu, unamhitaji Bwana, unamhitaji Yesu aubadilishe moyo wako, auponde moyo wako, maana unaishi kwenye nyakati za hatari. Haleluya! Unamhitaji Yesu. Mtu wa mtaa wa Garden unamhitaji Yesu. Mtanzania mwenzangu unamhitaji Yesu. Bila Yesu dini yako ni upumbavu tu, ni upuuzi tu, inakupoteza tu, unapoteza muda tu. Sikia nikwambie, ukimruhusu Yesu jioni ya leo, hakika utaona furaha ndani ya moyo wako, maisha yako yatakuwa ni mapya, hakika utaona maajabu ndani ya moyo wako. Haleluya! Siku za mwisho nimekwambia maasi yameongezeka. Uchawi sasa hivi ni kawaida. Kwani maajabu sasa hivi mtu kwa mchawi?
Wala.
Eh? Hamna, ni mambo ya kawaida kabisa, ni sayansi na yenyewe inakubalika. Eh? Sasa hiyo sayansi sasa. Eh? Pamoja na kisaidizi chako cha upako, lakini bado wanakupitia usiku, wanakubinya, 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 wanakukalia. Wanakukalia. Unaamka unasema ngoja nipake tena. Ukipaka tena wanakubeba wanaenda kukulaza njia panda. Asubuhi unaamka unakuta uko njia panda ile pamoja na kausawi.
Hizi kaa kokote. Yaani sikia, ungejua. Unamhitaji Yesu wewe ili uwe salama, unamhitaji Yesu jioni ya leo. Haleluya! Unajua ukiwa na Yesu ni raha, eh? Hata kama huna tu hela, unaonekana una tu hela hela, uongo? Eh, unaonekana una tu hela. Maana unanukia nukia vile, unanukia nukia tu harufu toki mbingu mbingu, si unajua? Unanukia nukia tu harufu toki tajiri tajiri. Mbinguni ni utajiri jamani. Eh, unanukia tu harufu toki tajiri tajiri, eh. Watu wakikuona jamani, inaonekana huyu mambo yake yako mazuri. Kumbe siri ya moyo unaijua. Haleluya! Kuwa na Yesu ni raha. Yaani hata kama hujasoma, mchungaji wangu mmoja anakuambia hata kama hujasoma, ukikaa vizuri vizuri kwa Yesu, Yesu atakufundisha hata yes no. Utajifunza mpaka of course. Haleluya. Ukikaa katikati ya watu, watu wameongea, utasema of course. Watu watasema ah, jamaa amesoma huyu. Jamaa amebukua. Kumbe hujabukua ni kwa sababu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo unamhitaji Yesu. Acha kujitesa, acha kuteseka wewe, unamhitaji Yesu jioni ya leo. Kuwa na Yesu ndio salama ya maisha yako katika nyakati hizi za mwisho. Haleluya. Hey, ukiwa na Yesu ni raha, anakufundisha hata namna ya kuvaa. Hey, Yesu anakufundisha kwamba mwanangu, hutakiwi kuwa mwenda wazimu. Unatakiwa kuwa na akili timamu, unatakiwa kuvaa vizuri. Eh? Kuvaa vizuri, unavaa vizuri. Eh? Anakufundisha Yesu unastiri roho mpaka na mwili. Sio kuvaa nguo za kusitiri, umesitiri mwili, roho yako iko wazi uchi. Ukimwona mme wa baba nani macho yanakutoka kodo. Ukimuona mke wa mama nani, mme wa baba nani macho kodo. Ukimuona binti wa jirani yako macho kodo. Nimevaa mavazi ya kujistiri. Wewe acha utapeli. Sikiliza, jioni ya leo tunakwambia ukitaka kuwa salama katika nyakati za mwisho, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu pekee, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Mpe Yesu nafasi. Haleluya. Hizi ni nyakati za mwisho. Inawezekana unazijua nyingi zaidi ya hizi, lakini Mungu anataka kukumbushe kwamba hizi ni nyakati za nini? Za mwisho. Huwezi kujua tangu sasa nini kitakukuta. Maisha ni mafupi. Zamani ilikuwa inaaminika wanaokufa ni nani? Ni wazee tu. Siku hizi wanakufa mpaka watoto bwana. Siku hizi wanakufa mpaka vijana bwana. Siku hizi wanakufa mpaka piskali bwana. Eh? Nenda Facebook ndio utaona. Unakuta kadada kapiskali kako hapo. Eh? Unaona tu kichwa cha habari pale tanzia, tunasikitika jamani, nani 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 ametutoka. Hii ndio dunia bwana. Sikiliza, kwenye hizi nyakati narudia kukwambia wamhitaji Yesu. Maana wakati huu ni wakati wa mwisho. Hujui maisha yako yakoje, hujui mwisho wako ukoje. Unamhitaji Yesu. Sasa hebu anza kujiuliza jioni ya leo, katika uto tabia ambazo tumezungumza kwenye Biblia unato wenye kujisifu, jisifu, eh? Kuna watu wanajisifu wanatembea, mimi mtaa mzima ndo nimejenga nyumba nzuri. Wewe mjinga, una akili wewe. Kwa ukijenga nyumba nzuri ndo unamtisha nayo nani? Eti ukijenga nyumba yako ndo nzuri mtaa mzima, sisi tunakuja kulala humo. Akili zako haziko vizuri wewe. Tunakuambia habari za Yesu. Oh, unajua sisi wengine tumesoma. Sasa ukisoma unamtisha nani? Dunia ya leo nani hajasoma? Eh, jamani nani hajasoma? Miaka ya leo nani hajasoma? Unajua mi na degree au unamtisha nani degree wewe? Degree siku hizi kama vile cheti cha darasa 7. Degree zinajaa kila kona, watu wamesoma bwana. Unamtisha nayo nani? Sikia, hizi ni nyakati za kumshika sana Yesu. Hizi ni nyakati za kumtamani sana Yesu. Maana nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za kushikamana sana na Yesu. Haleluya! Hebu jiangalie mwenyewe, ikitokea leo unaondoka, eh? Na tutabia ulito nato ambapo Biblia imetuzungumza, eh? We ni msaliti. Kuna majitu ni masaliti hapa, eh? Yapo ni masaliti, anasaliti ndoa. Kuna mengine si ajabu tunahubiri hapa yako kwenye nyumba za watu yamesaliti ndoa. Mtu amesaliti ndoa, ameangalia kushoto kulia, ameona mume wake hamuoni, huyu ananyata Usisahau kuangalia mbinguni. Hebu angalia na juu. Jaribu kuangalia, Mungu anakuona kuoni. Usijidanganye wewe. Haleluya. Mama mmoja alitoka, alikuwa anataka kaenda kafanya kausaliti kake. Eh? Siku hizi wanasema maisha ni nini? Mafiga mangapi? Eh? Mafiga matatu. Anakuwepo wa simu, nisaidie, na mwingine wa kodi, na mwingine wa chakula, mwingine wa gesi. Maisha yanaendelea. Mafiga matatu. Eh? Kwa hiyo alafu mwingine wa ndoa, mwingine wa kuspendi naye. Yaani kuna watu wana jamani, nyakati niliwahi kumsikia mtu mmoja mahali fulani, eti anasemaje, eti unajua mume wangu sura yake, yani sura yake mbaya mbaya. Yaani unajua hata kumkompea kwa mashoga zangu naonaga aibu. Ni kweli ana hela lakini mwenzangu, unajua lazima ujiongeze. Mwanamke mafiga matatu. Yaani mwenyewe unaona yani so ikabidi nitafute mwingine bwana. Yaani kwamba angalau ukienda kwa mashoga zako ukishikana naye hivi watu wanaona kweli jamaa alipatia. Sasa huyu akatoka ili akaenda akafanya nini? Kausaliti. Akatoka anaenda kusaliti ndoa. Akatembea akatembea mwenyewe akatembea tena anakwenda kusaliti ndoa na mtoto. Yuko na mtoto mgongoni anakwenda, ona dhambi hizi zinavyotumikisha watu vibaya. Akaenda akaenda anakaribia kufika gesti. Gesti anaiona kama kule mbele sasa, akaikabidi ageuke, angalia kushoto, angalia kulia, akageuka angalia na nyuma, nani anamuona? Akaangalia na mbele akaona salama. Huyo akananyonga miguu yaingie gesti. Wakati ananyonga miguu kwenda, mtoto aliye mgongoni hata haongei. Siku hiyo mtoto aliongea. Akamwambia, mama, mbona umeangalia kote ukasahau kuangalia mbinguni? Mbona mama umeangalia kote mbinguni hujaangalia? Mama akatoka na kilio hapo. Usaliti. Sikia, huo usaliti ulio nao, kifa leo unaenda nao wapi? Unajua mwisho wako. Mwisho wa usaliti Biblia inasema ni jehanamu, katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwisho wa waovu wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na ndio maana TAG Bonde la Baraka tumekuletea neno la Mungu ili wewe mtu wa Tanzania usipotee, ili wewe Mtanzania usipotee, maana unaishi katika nyakati za mwisho. Unamhitaji Yesu, sikia, unamhitaji Yesu ili aondoe tamaa mbaya, ili aondoe usaliti ndani ya moyo wako, ili aondoe kiu ya pombe, ili aondoe kiu ya sigara, aondoe kiu ya uovu ndani yako. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Tusimame. Haleluya. Leo tulikuwa tunasalimiana, inatosha. Unamhitaji Yesu katika nyakati za mwisho. Maana siku zako zijui. Mwisho wako ni lini hujui. Wakati wowote chochote chaweza kukutokea. Yaani kwa uto tabia twako, mwisho wako jehanamu ya moto. Jehanamu inakuhusu, maana hali yako ni mbaya. Umekuwa na tamaa, mtaa mzima wanakujua wewe kwa tamaa mbaya. Ukipita tu wenye wake zao, wenye watoto wao wanajuta kwa nini ulipita huo mtaa. Sikia, unamhitaji Yesu jioni ya leo ili Yesu aondoe hiyo hali ulio nayo ndani ya moyo wako, ili hata kama inafika mwisho wa maisha yako uwe na salama baadaye. Haleluya. Wamhitaji Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Miwili kifuani kwako, alafu ukapata nafasi ya kufumba macho na kutafakari maneno tuliyojifunza jioni ya leo, kwamba hizi nyakati nyakati za mwisho. Katika nyakati za mwisho za hatari, nyakati ngumu, nyakati mbaya, kwamba kwenye nyakati hizi unamhitaji Yesu, ili Yesu akutue mizigo ulio nayo, ili Yesu akutue mizigo yote ambayo imekutesa kwa muda mrefu. Unamhitaji Yesu jioni ya leo, maana bila Yesu mzigo wako huwezi kuondoka. Katika hizi nyakati za mwisho, bila Yesu utaishi maisha yenye kuteseka sana, utaishi maisha ya taabu sana, utaishi maisha ya shida sana, utaishi maisha yenye kilio sana. Sikiza nikwambie, ukimruhusu Yesu jioni ya leo, nikwambie utapata amani ndani ya moyo wako, utapata furaha ndani ya moyo wako, utapata uzima wa milele, utapata faraja ya kweli, utapata nguvu za kuishi katika ulimwengu ambao umeharibika. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Unamhitaji tabibu wa kweli, unamhitaji daktari bingwa, unamhitaji Yesu akuponye. Unamhitaji Yesu jioni ya leo, na Yesu yuko hapa katika viwanja hivi jioni ya leo. Inawezekana umuoni kwa macho yako ya nyama, lakini nakuhakikishia Yesu ni halisi, yuko hapa. Yesu yuko hapa, amenyoosha mikono yake, yuko tayari kukukumbatia, yuko tayari kumkumbatia mtu yeyote ambaye jioni ya leo atasema mimi ninamhitaji Yesu. Nimesikia neno la Mungu kwamba nyakati ni za mwisho, na mimi nimeziona kabisa hizi ni nyakati za mwisho. Ninamhitaji ili Yesu ili niweze kuishi katika nyakati hizi za mwisho. Yesu yuko tayari kukupokea. Hata kama umetenda dhambi nyingi za kutisha, Yesu yuko tayari kukupokea. Ikiwa kama utakubali jioni ya leo kufungua moyo wako na kumruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, Yesu yuko tayari kukupokea jioni ya leo. Wewe ambaye upo katika viwanja hivi na wewe ambaye uko nyumbani, ninaomba sasa nikuombee. Naomba nikuombee, funika macho yako nikuombee. Weka mikono yako yote miwili kifuani. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni nzuri ya kipekee ambayo Bwana kwa rehema zako umeifanya. Tunakushukuru Bwana, maana kwa muda mrefu tulikuwa tunaingoja siku hii. Hakika Mungu tumeweza kuifikia, na leo ndio siku yetu ya kwanza tumeanza mkutano katika viwanja hivi. E Bwana, umetutuma na kutuleta katika viwanja hivi ili tuweze kuwahubiri watu wako wa mtaa wa Garden, lakini watu wako wa mji wa Kibaha. E Bwana, tuko hapa Jehova, tumelinena neno lako, watu wako wamelisikia neno lako. Yesu, ninakuita tena katika jina la Yesu. Neno lako ni kweli na uzima. Yesu, ninakuomba kwa neema na rehema zako katika jina la Yesu, fungua sasa Bwana fahamu za watu hawa, wakaelewe nini makusudi yako, wakaelewe nini mpango wako kwenye maisha yao. E Bwana, wafungue waweze kuelewa katika jina la Yesu. Ninamkemea shetani analeta uzito katika mioyo yao, analeta ugumu katika kuamua, analeta uzito katika kuamua maamuzi, analeta uzito ndani yao. Bwana, shetani na kazi zake ninamnyamazisha, maana umetupa mamlaka, nami mamlaka ulionipa ninasimama kupinga kila mamlaka zote za pepo wabaya, kila mamlaka zote za falme za giza ambazo zitaingia ndani ya mioyo ya watu kuwashawishi wasiliamini na kulikubali neno lako. Ninayakemea na kuyakataa katika jina la Yesu. Ninaalika nguvu zako Mungu ziwafunike watu hawa, wakapate neema ya kutafakari na kufikiri na kuona wanakuhitaji wewe jioni ya leo, na wote watakao kuhitaji jioni ya leo, hakika Bwana ukawape amani na furaha ndani ya mioyo yao, wakaone badiliko jipya ndani ya maisha yao katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu na makusudi mazuri kwa ajili yao katika jina la Yesu. Ukiwa umeendelea kufumba macho yako pale ulipo, Kama unamhitaji Yesu jioni ya leo, waweza kunyosha mkono wako. Kama uko mahali hapa, nyosha mkono wako. Tutakuombea maombi maalum kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Wazee wa kanisa, wahudumu, naomba tumfikie huyo mtu. Haleluya. Shatarararaboya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Na mwingine huyu hapo. Ya Yesu. Unaweza ukaja mbele wewe uliyenyosha mkono. Njoo kaka, njoo, siogope baba. Umeamua maamuzi mazuri. Nigeukie mimi huko. Wow. Hongera. Wazee wa kanisa njoni. Yesu husafisha kabisa damu yake Yesu, damu
Ya Yesu,
damu yake Yesu,
damu ya Yesu,
damu damu yake Yesu, damu
damu ya Yesu, husafisha kabisa.
husafisha. Nyinyi mliokuja mbele, nyinyi watu wa thamani sana. Pengine uko nyumbani umenyosha mkono wako. Huko uko nyumbani, nenda nifuatishe hii sala nitakapoenda kuiomba. Ifuatishe na Yesu ataingia ndani ya moyo wako. Sasa hivi tu Yesu anaingia ndani ya moyo wako. Isali sala hii kwa imani kutoka ndani ya moyo wako, na Yesu anaingia ndani ya moyo wako, na Yesu atakatakata hivyo vifungo, na Yesu atakuweka huru sahihi, maana yuko mahali hapa ili akuweke huru, yuko mahali hapa ili akufungue, yuko mahali hapa kwa ajili yako Yesu. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Ratosha tarabayanda. Naomba msogezeni mic. Naomba mtanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru kwa kuwa unanipenda tena unanijali.
ninakushukuru kwa kuwa unanipenda tena unanijali.
Jioni ya leo nimelisikia neno lako ambalo limegusa moyo wangu.
Jioni ya leo nimelisikia neno lako ambalo limegusa moyo wangu.
Nimeona ninakuhitaji Yesu, uingie ndani ya maisha yangu
Nimeona ninakuhitaji Yesu, uingie ndani ya maisha yangu
katika nyakati hizi za mwisho, ili niweze kuwa salama.
katika hizi nyakati za mwisho, ili niweze kuwa salama.
Ninakuhitaji Yesu, ingia moyoni mwangu, ingia maishani mwangu, yatawale maisha yangu, yatakase maisha yangu, yasafishe maisha yangu, ondoa kila namna ya dhambi ndani yangu,
Ninakuhitaji Yesu, ingia moyoni mwangu, ingia maishani mwangu, yatawale maisha yangu, yatakase maisha yangu, yasafishe maisha yangu, ondoa kila namna ya dhambi moyo wangu,
unifanye utakavyo kwa utukufu wa jina lako.
uifanye itakavyo kwa utukufu wa jina lako.
Ninakupokea leo Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele.
Ninakupokea leo Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele.
Ninamkataa shetani na ufalme wake, ninamkataa shetani na kazi zake.
Ninamkataa shetani na falme zake, ninamkataa shetani na kazi zake.
Ninakupokea Yesu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unitumie, unitawale, uniongoze, unitumie kama upendavyo, katika jina la Yesu.
Ninakupokea Yesu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unitumie, unitawale, uniongoze, unitumie kama upendavyo, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Yesu kwa kuwa umeniokoa.
Nashukuru Yesu kwa kuwa umeniokoa.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Asante Yesu kwa kubadilisha maisha yangu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba tuwazunguke watu hawa tuwaombee. Mchungaji, naomba tuwaweke mikono tuwaombee. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu uliye hai, ninakushukuru Mfalme Mungu wa ajabu, Bwana Mungu wa utukufu wote, wewe ambaye ulikuja kuwatafuta waliopotea, na jioni ya leo Bwana umepita katika mtaa wa Garden, umejipatia watu hawa Bwana ambao wameamua leo Maisha yao kwako Yesu, ninakusihi kama ambavyo wamekiri kwa ukiri wao kwamba wanakuhitaji Yesu, ingia ndani ya maisha yao. Basi Bwana, tunakuruhusu ingia ndani ya maisha yao, uyageuze maisha yao, uyabadilishe maisha yao, uwatawale Bwana, uwaongoze Bwana, uwatakase Bwana, uondoe kiu yote ya dhambi, uondoe kiu yote ya uovu katika jina la Yesu. Zile kamba za giza zilizokuwa zimewafunga leo ninazikata kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana ulitupa mamlaka katika jina la Yesu, ulitupa mamlaka kwa jina la Yesu. Nami kwa mamlaka ulionipa ninakata kata kila namna ya vifungo, ninakata kata kila namna ya utumwa wa giza, ninakata kata kila namna ya uchafu wa adui katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, ingia ndani ya mioyo ya watu hawa, ukafanyika furaha ndani ya mioyo yao, ukafanyika uzima ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Maneno walioyakiri mbele zako Yesu, hakika yakaleta tumaini kwao katika jina la Yesu. Kama ulivyosema, atakayekukiri mbele za watu utamkiri mbele ya Baba yako wa mbinguni. Watu hawa wamekukiri wewe katika jina la Yesu. Wapokee Bwana, watakase Bwana, wasafishe Bwana, wafanye kwa vyombo vyako, wafanye kwa watumishi wako tangu sasa na milele. Ninamkemea shetani asijaribu kufuatilia maisha yao, adui asifuatilie maisha yao, adui asiwapate tena, adui asiwaone tena katika jina la Yesu. Ninawachiliza mikononi mwako kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kuwapa neema hii Bwana, ninakushukuru na kukutukuza. Asante Mungu wa ajabu, wewe unayeokoa, jina lako libarikiwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu, ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mbinguni shangwe, duniani furaha. Mbinguni shangwe, duniani furaha. Ni furaha, ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Msiondoke, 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 ninawahitaji. Mbinguni shangwe, duniani furaha. Mbinguni shangwe, duniani furaha. Ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu.
Ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mbinguni shangwe, duniani furaha. Mbinguni shangwe, duniani furaha.
Jamani, naomba mwachukue haya watu ni wa maana, mwasogeze mahali muongee nao. Hey, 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 hey. Hongera kaka yangu kwa kuwa umeokoka. Hongera ndugu yangu kwa kuwa umeokoka. Umepata nafasi ya kuishi na Yesu. Umepata neema ya kuishi na Yesu milele. Hongera,
Hongera ndugu yangu kwa kuwa umeokoka. Hongera ndugu yangu kwa kuwa umeokoka. Umepata nafasi ya kuishi na Yesu. Umepata neema ya kuishi na Yesu milele.
Hongera, hongera,
Hongera ndugu yangu kwa kuwa umeokoka. Hongera ndugu yangu kwa kuwa umeokoka. Umepata nafasi ya kuishi na Yesu. Umepata neema ya kuishi na Yesu milele.
Haya basi, kwa wakati huu naomba niwakaribishe kama kuna watu ni wagonjwa, labda umekuja na wagonjwa, pengine uko nyumbani ni mgonjwa, unahitaji maombi. Inawezekana uko nyumbani wewe ni mgonjwa, unahitaji maombi. Unaweza ukaweka mahali ambapo ukaweka mkono wako mahali ambapo unaumwa.
Na kama upo katika viwanja hivi unaumwa na pengine una shida yoyote, waweza kuja hapa mbele. Neema ya Mungu iokoe wanadamu wote iko hapa. Uweza wa Mungu wa kuponya uko hapa. Na nguvu za shetani zimeshindwa, hizo
Nguvu za shetani zimeshindwa,
nguvu za shetani,
nguvu za shetani zimeshindwa.
kweli Haleluya,
Asifiwe Mwokozi.
Oh, nguvu za shetani zimeshindwa. Wahudumu njooni.
Nguvu za shetani zimeshindwa,
Nguvu za shetani,
nguvu za shetani zimeshindwa.
hizo Asifiwe,
Asifiwe Mwokozi.
Oh, na sisi tunaimba haleluya, haleluya, haleluya. Tunaimba kwa Bwana, tunamwamini mponyaji Bwana.
Sisi tunaimba haleluya.
Asifiwe. Wahudumu, naomba msogee, msogee wahudumu. Na sisi tunaimba haleluya. Na sisi tunaimba haleluya. Kweli
Sisi tunaimba haleluya.
Wahudumu wa mkutano mko wapi?
Asifiwe Mwokozi.
Mkaribishe mchungaji. Basi nyinyi ambao mmekuja na magonjwa au na mahitaji mbalimbali, mmekuja mahali sahihi na mahali salama. Ndio kabisa, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwafungua na kuwaponya. Yeye hashindwi, hashindwi, hashindwi. Mzigo wako wa magonjwa ni mdogo sana mbele zake. Tatizo lako linalokusumbua kwa Yesu ni dogo. Jioni ya leo Yesu yuko hapa ili akufungue, yuko hapa kuweka huru. Yesu aliyefufua wafu yuko hapa, aliyeponya na kuwafungua wenye shida mbalimbali. Yesu yuko hapa. Usiogope, ongeza imani yako kwa Bwana. Bwana yuko hapa, yuko hapa, Bwana yuko hapa. Wahudumu, naomba tuwasogelee hawa watu. Naomba tumzunguke huyu mtoto, huyu mtoto tumzunguke. Mahali ambapo panakuuma waweza kuweka mkono. Wewe uliye nyumbani weka mkono mahali panapokuuma. Kama una shida weka kifuani kwako mkono wako. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Mungu mwenye nguvu zote. Mungu mwenye uweza wote.
Jina la Yesu.
Mungu mwenye mamlaka yote.
Uzima uingie ndani yako.
Katika jina la Yesu.
Uzima uingie ndani yako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakomesha ugonjwa, ninakomesha maumivu, ninakomesha hiyo shida ulio nayo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakemea kila falme na mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Uingie ndani yako, uzima uingie ndani yako, uwezo wa Bwana usika kukuponya unaachiliwa ndani yako, kuondoa mateso yote uliyo nayo kwa jina la Yesu.
Ile namna yote ya magonjwa, ile namna yote ya mateso, ile namna yote ya uharibifu, ile namna yote ya yule mwovu, katika jina la Yesu tunaivunja na kuipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Nguvu za giza juu yako, nguvu za giza juu yako kwa jina la Yesu. Zote zinaondoka, zote zinaondoka, nazivunja vunja nguvu za giza, zile hila za adui, nguvu za mapepo, nguvu za ushirikina, uchawi, uganga, uharibifu wa kila namna.
kwa jina la Yesu tunazivunja nguvu za magonjwa, tunazivunja nguvu za giza, roho za uchawi na uganga ambazo watu wako wamechawiwa.
Maana Bwana alidhihirishwa, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja zote hizo kwa jina la
Inawezekana wamechawiwa, inawezekana wamefanyiwa uchawi na uganga. Tunaupinga na Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaharibu na kuvunja kila namna ya vifungo vya giza katika jina la Yesu. Zile namna zote za uharibifu ambazo adui amewafunga nazo tunazipinga kwa mamlaka yako, tunazivunja katika jina la Yesu, tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunaziponda kwa jina la Yesu, tunaziponda kwa jina la Yesu, tunaziponda kwa jina la Yesu. Namna zote za giza, namna zote za adui, namna zote za ibilisi, namna zote za shetani, mitego yote ya mashetani ambayo ilitegwa kwa ajili yao, tunaitegua tena katika jina la Yesu.
Na maisha yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaita nguvu yako Mungu, nguvu ya uzima wako, nguvu ya uponyaji wako, ingie ndani ya mioyo ya watu wako, ikawafungue tena, ikawaponye tena katika jina la Yesu. Walioko majumbani wakasikia kuponywa na kufunguliwa katika jina la Yesu. Tangu sasa ule mzigo ukawaondokee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. E Bwana, tunakuamini. Asante kwa uzima na uponyaji wako kwa ajili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Asante kwa uponyaji, kwa uzima, kwa kufungua, kwa kuponya na kutenda mambo makubwa juu ya watu wako, maana ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani, ulidhihirishwa ili Bwana watu wako wawe na furaha, ili Bwana uovu na uharibifu wa yule adui uondolewe kwa watu wako. Kwa jina la Yesu tunatangaza uzima, uponyaji, tunatangaza furaha na amani kwa watu wako, kwa utukufu wako Bwana, tukiomba yote na kuamini, amen.
Asifiwe Mwokozi. Na sisi
Sisi tunaimba haleluya.
Na sisi
Na sisi
tunaimba leo,
haleluya.
Sisi
Na sisi
na sisi
haleluya.
Asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Shangilia Yesu sasa.